Tayari inarekodi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niwapongeze kwa sababu bado mnaendelea kuja vizuri kwa historia yenu na jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Na lazima niwapongeze kwamba mnajitahidi na mimi nafurahi. Ningekuwa hamji kabisa nisingefurahi. Lakini kwa historia yenu nimeambiwa sio desturi yenu kuja hivi. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Jipongezeni basi.
Amina.
Jipongezeni hata kwa kusalimiana basi. Bwana asifiwe. Lakini uwe na wivu kwamba lazima umwalike mwenzako aje kwenye maombi. Usije peke yako, unabarikiwa peke yako. Haleluya.
Amina.
Wangapi mnanielewa? Usije peke yako. Kwa historia mpaka sasa hivi mnafanya vizuri kwamba mnawahi na mnafika, ingawa kidogo mnachelewa, lakini mnakuja. Bwana awabariki sana.
Amen.
Mimi nafurahi sana maana niliambiwa na mchungaji wenu angalau hili kidogo mnahudhuria hudhuria tofauti na mengine. Kwa hiyo nawapongeza sana na Mungu awabariki sana.
Amina.
Nadhani na nyinyi wenyewe mmenishuhudia, kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe. Somo la leo ni gumu kidogo na nitaomba tuweze kuomba. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya somo hili la leo. Ninaomba tena unitumie kama chombo, na nakusihi Bwana Roho wako Mtakatifu atusaidie sote tuweze kulielewa na jina lako liweze kutukuzwa na utukufu wako uweze kuonekana. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu, amina. Tufungue kitabu cha Wagalatia sura ya 6. Mimi mara nyingi naita hii sura ni sura ya ukarimu yenye moyo wa kujali. Lakini wewe unaweza kuchagua utaita kwa somo gani, lakini mimi naweza kusema kwamba inatuelekeza kuwa na moyo wa kujali, moyo wa kusaidia, moyo wa ukarimu, na haswa sisi ambao ni waumini, kwa sababu hata ambao waliandikiwa hii sura sio watu wengine, ni waumini, ama tuseme washiriki walioko kanisani ndio waliadresiwa Wagalatia. Kwa hiyo tusome tu aya 9 ambao ndio kiongozi wetu, kiongozi fumbo elekezi, sura ya 6 aya 9 na ya 10. Inasema, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Si unaona hapa tunapopewa changamoto eh? Somo la leo linasema ukarimu. Haleluya.
Amen.
Ukarimu unaweza ukasema ya kwamba ni roho ya kujali wengine. Si sawa?
Ndio.
Si ndio unawakarimu, si ndio?
Ndio.
Unadhani kumkarimu mtu ni rahisi?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Nataka upige ufikirie kwamba hapa kanisani kwako kuna wahitaji wangapi ambao wewe mpaka leo hujawahi kuwasaidia. Kuna wahitaji wangapi? Si ni wengi? Lakini wewe unakula, unalala pazuri, unavaa vizuri, unasomesha watoto wako, tena mpaka na wajukuu. Si ni kweli? Lakini kuna mtu hapa hapa kanisani ambaye hata kula yake ya asubuhi ni ya kuhangaika sana. Yaani kula yake tu ni ya kuhangaika sana. Sasa somo la leo linatuonyesha ile huduma ambayo Yesu aliifanya hapa duniani. Niliwaambia mwanzoni, sikumbuki siku gani, lakini niliwaambia Yesu kwa asilimia anasema 99.9, asilimia 99.90 na ngapi? Na tisa.
Tisa.
Alipokuwa hapa duniani hakuhubiri sana, alifanya huduma ya kuwakarimu watu, kuwasaidia. Aliwasaidia watu. Kuhubiri alihubiri kidogo sana, na huu ndio utume ambao unafanya kazi. Sisemi kwamba tusubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini ni muhimu kuwa na imani inayofanya kazi.
Kazi.
Bwana asifiwe. Leo mtu anakuja anakwambia mimi nina njaa, unamwambia sina pesa, si ndio? Sina chakula. Hana mavazi, anakwambia sina mavazi, naambia sina, siwezi kusaidia. Ana mtoto wake pale hana ada ya shule, mwingine hana makazi mazuri. Niliona nadhani wiki hii, pengine na wengine mmeona kwenye mitandao ya kijamii hii posti, hata yule aliyeiposti mimi nilimdharau sana, unajua. Nilidhani yeye ndio angeamua tu kumsaidia huyo bibi. Yaani ingekuwa ni mimi ndio ningemsaidia kwa sehemu, nisingemposti. Yule bibi ni mzee tena zaidi ya mama yetu mkongwe hapa. Alishafiwa na mme wake. Sijajua kama alishakuwa na watoto, labda watoto wamemwacha kwa sababu ya umaskini. Unajua umaskini unaweza sababisha hata watoto kuacha, eh? Watoto ambao sio wacha Mungu. Tunaelewana vizuri? Watoto ambao sio wacha Mungu wanaacha hata mzazi wao kwa sababu ni maskini, hana kitu. Sasa yule mama maisha yake yamekuwa ni mazito, akasikia akafukuzwa hata kwenye nyumba aliyokuwa anaishi, ameenda kwenye kibanda, yani kijumba, kibanda, kibanda, kibanda kabisa. Hajui anaamka ale nini, hajui mtu wa kumhudumia, na ana miaka karibu 80. Sasa huyo ni ukweli wa kusema unampost kutafuta watu wamsaidie jamani? Eh? Hapana. Mtu ambaye angekuwa na ukarimu wangemsaidia tu na tatizo lake lingefanya nini? Lingeisha. Kuna mtu mmoja hapa Tanzania, sitaki kumtaja jina lake, huwa anamfuatilia sana huko mitandaoni. Sio imani yangu, lakini Mkristo, huwa anasaidia sana watu. Amesaidia watu wengi sana hapa Tanzania. Na anaweza tu akaweka posti ya muhitaji ndani ya masaa 24, hata kama wanataka milioni 10 itapatikana milioni 10. Sasa mtu kama huyu hivi unadhani akisimama akasema mimi nampenda Yesu, alafu anasaidia na watu, kuna watu watamkataa? Eh?
Hamna.
Kuna watu watamkataa? Hakuna watu ambao watamkataa, kwa sababu imani yake inafanya nini? Inafanya kazi. Inafanya kazi. Na in fact hii ndio dini ya kweli. Dini ya kweli sio tu kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini dini ya kweli ni ile ambayo inakwenda kuwasaidia watu katika mahitaji yao. Sio kwa kutumia kigezo watu wawe Wakristo, lakini iwe ni matokeo Ya wewe kumfahamu Kristo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo usisubiri kwa mfano matendo tu ya huruma tunayofanyaga kama kanisa. Lile ni tukio tu linafanyikaga kwa idara ya vijana, lakini usisubiri hilo. Bwana asifiwe. Usisubiri jambo hilo. Amua leo kufanya hata kabla ya kusubiria tukio hilo kuja. Wasaidie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaidie watu. Wasaidie watu katika mahitaji yao. Na hauhitaji kuambiwa kutoa kumsaidia mhitaji. Unahitaji tu kuona tu huyu mtu ni mhitaji na unaenda unamsaidia. Bwana asifiwe sana. Hivi inaeleweka vizuri? Sasa mimi huwa nashindwa kuelewa, kuna watu hapa duniani, hata pengine baadhi yetu ni mpaka ufuatwe nyumbani. Hata kwa mfano natolea mfano wa jengo hili, mpaka ufuatwe nyumbani. Yaani unajua kabisa kuna uhitaji, kuna uhitaji wa jengo, si ndio? Wa ujenzi. Ama kuna mtu ni muhitaji, lakini unasubiri mpaka watu wakufuate wakwambie, na wewe unakuja kanisani unaabudu kwa mfano kwenye mchanga, na unajua pia kuna wahitaji wengine, lakini mpaka watu wakufuate. Hiyo sio dini, nataka nikwambie. Hiyo sio nini?
Dini.
Hiyo sio dini. Hiyo sio dini. Mtu ambaye kwa kweli anamfahamu Kristo vizuri, anamwelewa Kristo vizuri, amekaa ndani ya Kristo vizuri, akimuona muhitaji hahitaji kupigiwa harambee. Bwana asifiwe. Hahitaji kupigiwa harambee. Yeye kwa moyo wake tu ule aliyofunzwa na Kristo atasema tena kwa siri kabisa pia, njoo rafiki yangu, mimi nitakusaidia. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka niwaambie katika kanisa hili nimewashuhudia watu wa namna hiyo. Wako. Sijui hapa kanisani kwenu Msigani, lakini mimi nimewashuhudia. Mimi unayeniona hapa, kama sio watu wakarimu kanisani, washiriki wakarimu, nisingesimama hapa unaponiona. Kwa sababu kuna wakati mimi, afadhali siku hii sasa, lakini kuna wakati nilipoingia kanisani mimi na mama yangu tuliachwa kabisa. Yaani tuliachwa kabisa. Lakini kwa sababu ya ukarimu wa watu wachache, Bwana asifiwe sana. Wale ambao Mungu amewaweka, wamejawa na Roho wake Mtakatifu, wanafanya leo nisimame hapa. Kwa sababu ya ukarimu. Ni kwa sababu ya sadaka ya mtu fulani ambaye aliamua kuitoa kwa moyo wake wote, hakusubiri harambee, hakusubiri kupigiwa makelele, hakusubiri hilo. Alisema ya kwamba mimi natoa, mimi nina moyo wa ukarimu. Kuna mzee mmoja ni marehemu, rafiki yangu sana, alikuwa rafiki yangu sana, na tena alikuwa ni baba yangu wa kiroho sana. Alifariki na ugonjwa wa corona wakati ule wa ni 2020, si ndio eh? Tena ilikuwa siku moja tu ni kama hiyo wiki napiga naongea naye nazungumza naye, nikaja tu nikasikia anatoa taarifa amefariki. Ni yeye alimchukua tu kama mtoto wake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akasema najua ulikotoka, sihitaji unisimulie sana, lakini unapopatwa na changamoto niambie. Bwana asifiwe.
Hakuwahi kuacha kunikarimu. Hakuwahi kuacha kunikarimu. Sio tu kwa mali, lakini hakuwahi kuacha kunikarimu hata kwa maneno mazuri.
Amina.
Unajua kusaidia watu, watu wengine wanadhani ni fedha. Hamna. Mwalimu Nyerere alisema kwa mfano, mtoto wa maskini ukitaka kumsaidia mpe elimu. Si kama mshawahi kuisikia hiyo. Ukitaka kumsaidia mtoto wa maskini, itumie leo muhitaji, mpatie elimu. Mpatie elimu. Mpatie elimu. Akipata elimu atakuja kujisaidia yeye mwenyewe na kuisaidia jamii yake na taifa na ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hapa nilipo ni kwa sababu ya sadaka za marafiki ambao leo hii elimu walionisaidia kuipata na mimi nasaidia wengine.
Amina.
Saidia wengine. Moyo wa ukarimu. Leo nilikuwa naongea na mama yangu. Kuna kijana mmoja tumeamua kumsaidia kama familia. Nikaambia huyo kijana mimi nitamsomesha. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nitamsaidia. Nitamsaidia kabisa. Kwa sababu mimi pia nilisaidiwa. Kidogo nilicho nacho nitahakikisha anasoma.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nitahakikisha anasoma. Na nikaambia wewe kaa naye huyo, pengine atakuwa ndio malaika wako katika maisha. Atakuwa ni malaika wako. Ana kaumri fulani, tumempeleka kwa elimu ya watu wazima. Sema huyu atasoma, ili mradi tuko hai atasoma. Ukarimu. Ukarimu sometime inabidi hata utumie kile ambacho umekipanga katika bajeti yako, ila usitumie zaka. Unaendelea vizuri?
Ndio.
Usiguse zaka ya Bwana. Usiguse zaka ya Bwana, ni takatifu. Maana Mungu hawezi kukunyima wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiasi kwamba mpaka ukatumie zaka. Mungu hawezi kukunyima.
Amina.
Mungu hawezi kukunyima.
Amina.
Kama jana nilivyowaambia, ukijua kusudi la Mungu utaelewa kwa nini uko hapa. Bwana asifiwe sana. Na utaelewa pia kwa nini uko hapa, haupasi kuwa hapo ulipo. Lile somo na mimi jana mmeenda kutafakari vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukielewa ile roho ya ukarimu ambayo Kristo ametupatia, utasaidia watu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utawasaidia watu. Utawajali watu. Utawaombea watu. Hautotumia sehemu ya zaka yako. Utatumia kile ambacho Bwana amekubariki katika maisha yako. Utakitumia. Mwandishi wa hili somo letu la maombi anasema alipata pesa yake kama mshahara wake, akatenga kila kitu, zaka akaitenga, akaweka na sadaka, akaweka kila kitu, akaweka na ada ya shule ya watoto wake. Watu wengi mwezi huu mmelipa ada, si ndio? Mmelipa ada. Sasa nasema alipokuwa anaenda kupeleka karo ya shule, njiani akakutana na mwanamke na mtoto wake. Huyu mwanamke alipomwangalia vizuri akakumbuka kuwa alishawahi kumbatiza. Lakini huyu mama alikuwa amefukuzwa kwenye nyumba na mpangaji. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda jirani, hicho kiwanda kimefungwa. Kwa hiyo na wao hawana kazi, hajui ale nini, avae nini, aishije. Na hivyo mwenye nyumba alimfukuza.
Sasa we ni mchungaji, unafanyeje? Na una karo ya shule, unafanyeje? Huyu mzee alionyesha imani kubwa, akalipa sehemu ya ile ada ya shule, akamchukua kwanza, akampeleka supermarket, akamnunulia chakula, vyakula vyote anavyohitaji, akamjazia. Akapiga simu kwenye nyumba, mwenye nyumba akalipa sehemu ya kodi ya nyumba, na yule mwenye nyumba akaguswa, akatoa msamaha kwa sehemu ya kodi. Akapiga simu kanisani kwa wazee wa kanisa. Si wazee wa kanisa hilo mnaweza kulifanyia kazi na nyinyi. Natolea mfano. Wazee wa kanisa na baraza wakalipokea vizuri, wakasema na sisi tutakuwa sehemu ya kulipa kodi ya nyumba na kumsaidia huyo mama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukarimu, kutoa katika kile ambacho unacho, unakitoa kusaidia wengine, tena kile kilicho kizuri, kilicho kizuri, kilicho kizuri kabisa, kizuri kilicho bora. Hata nilikuwa siku moja nawaambia Mungu, kama unataka nimsaidie mtu nguo labda, basi nimsaidie nguo iliyo nzuri mpya, nisimsaidie nguo iliyotumika, nimsaidie nguo iliyo nzuri. Unajua huyu mzee mchungaji aliporudi nyumbani akaambia mke wake, akasema Mungu atatupatia, usihofu. Bwana asifiwe. Mungu atatupatia. Lakini ilikuwa mwanamke mwingine, oh, umetoa ada ya shule, tutafanya sasa. Lakini mwanamke alikuwa na imani. Unajua, akaenda kufungua, wale wanakuwa na masanduku ya box, si ndio? Unaelewa eh? Nyumba zao zinakuwa na hizo. Akafungua, alipofungua bahasha akakuta mahela. Bwana asifiwe. Moyo wa ukarimu una faida. Akakuta bahasha lenye mahela, tena zaidi ya zile ambazo alizitoa kumsaidia yule mama. Kaenda akalipa ada, akafanya na zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukarimu ndio hiyo tafsiri ya Biblia inasema, kwa jinsi unavyotoa ndivyo unafanya nini? Unapokea. Biblia inasema the more you give, the more you receive. Lakini wewe kama hautoi, nani atakupa sasa? Hata mtu mwingine anasema itumie pesa ikufuate, si ni kweli? Toa ndipo utapata, lakini kama hutoi huwezi pata. Hauwezi pata. Ni pamoja na kamshahara kangu kadogo haka, huwa pia nafanya kwa ukarimu, huwa nasaidia wanafunzi. Naambia mwingine siwezi kuwa na ada kubwa, lakini hata ya chakula usilale na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Usilale na njaa. Ukisikia tu wewe una changamoto, una shida, njoo tu nyumbani, nipigie simu, niambie mchungaji, leo mimi kwa kweli nimeishiwa, mimi nitakupa. Bwana asifiwe sana. Na nimefanya hivyo kwa wengi. Moja kama kadhaa hivi niliwasaidia wakapata hata wafadhili wa kuwasomesha, wakawalipia na ada. Bwana asifiwe sana. Leo wanasoma, wale wamemaliza, wanaendelea na maisha yao. Wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo unaweza usiwe na pesa, lakini pia ukawa na mawazo mazuri na njia za kuwasaidia watu ambao ni wahitaji wakafikia malengo yao katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukarimu sio tu kutoa pesa, lakini hata kuwa na mawazo mazuri. Bwana asifiwe sana. Ndio Bwana anataka tuweze kuwa na moyo wa ukarimu.
Moyo wa kuwasaidia wahitaji. Tuanzie hapa kanisani. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32, naweza kusoma sura yote hiyo. Kanisa la kwanza, hata Matendo ya Mitume sura ya pili, kuanzia sura ya 37 na kuendelea mpaka 42. Kanisa la kwanza la mitume lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa linasaidia wahitaji, wahitaji kuanzia kanisani mpaka wa nje. Lakini kwanza walianzia kanisani. Na kwa kweli kanisa lilikuwa, kanisa lilionekana alikuwa na wahitaji. Leo kama kanisa lako lina wahitaji ndani, lina watu wanalala na njaa, lina watu ambao wanaacha shule na wewe una pesa za kuwasomesha, wewe una pesa hata za kujengea mtu nyumba ya kuishi, unaacha watu wanakuwa ni homeless, hawana pa kuishi, na wewe una mali, una majumba, una magari, una nini. Sasa mimi nakuuliza, hizo pesa zote ni za faida gani? Hazina faida yoyote. Kwa sababu kama ndani ya kanisa lako kuna wahitaji, hizo pesa hazina faida. Yaani hiyo sio mibaraka sasa. Sio mibaraka. Hata kanisa la Mungu, yani unaona linakuwa hafifu na nyumba yake ya kuabudia ni hafifu. Hiyo sio baraka. Kama Bwana amekubariki, toa. Haleluya.
Amina.
Toa, wasaidie watu. Saidia wahitaji. Saidia wahitaji. Kanisa lisiwe na wahitaji, watu wasilie. Hiyo ndiyo dini safi, dini inayokubalika mbele za Bwana. Na hiyo haimaanishi usihubiri ujumbe wa malaika watatu. Unafanya haya yote kwa pamoja. Hubiri Injili, ujumbe wa malaika watatu, lakini pia fanya huduma kwa jamii. Watu wanataka kumuona Yesu katika maisha yetu. Niliwaambia mwanzoni ya kwamba ubiri kubwa kuliko yote katika maisha yako ni maisha yako wewe, jinsi ulivyo. Hilo ndio ubiri. Unavyoishi ndivyo ubiri lako. Na Yesu katika Mathayo sura ya 25 aya 31 mpaka 45, mnafahamu, alikuwa anasema na alikuwa ni uchi na mwenye njaa na kiu, jinsi ulivyowapenda wale waliokuzunguka inaonyesha jinsi ulivyonipenda. Kwa hiyo wale ambao tunao tukiwahudumia katika mahitaji yao, tukiwasaidia, tumefanya kwa niaba ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mimi nawasihi jioni ya leo, mkiona wenzenu hawaendi wameanzisha shule zina faida, wana malengo, ndio utume wanafanya huko. Na nyinyi pelekeni watoto kwenye shule zenu. Bwana asifiwe. Utume unafanyika huko. Wenzenu wana vituo vya watoto yatima, tulipaswa sisi tuwe navyo hivyo vituo vya wahitaji. Bwana asifiwe. Hapa kanisa hili hapa mnaweza kuanzisha, hata kama sio jambo kubwa sana, mnaweza mkaanzisha shule hapa ya chekechea. Hili banda hapa mkalitumia kama shule ya chekechea. Kishahamia huko. Kuna watu hapa hawana kazi, watashindwa kufanya hiyo kazi? Wanaweza kufanya. Na mkaifikia jamii. Mkaifikia jamii kwa njia ya shule. Mnaweza msifanye hivyo, lakini mkatambua hapa kuna mtu ni muhitaji hapa. Kuna mtu ni muhitaji. Mkaenda kwa familia yake, mkamchukua yule mtu, mkamsomesha mtoto wake, mkamsomeshea mtoto wake, mkamlipia ada ya shule. Na inawezekana. Bwana asifiwe. Kwenye ripoti ya elimu kuna sehemu pale ya elimu waliosomeshwa, waliosaidiwa, sio kitu vitu vya namna hiyo vipo. Ndio huduma kwa jamii. Ndio kanisa linakuwa hivyo. Kanisa haliwezi kukua kwa njia moja tu. Lazima tuitumie ile njia ya kwanza namba moja ambayo Kristo aliitumia akiwa hapa duniani.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jioni ya leo napokwenda kumalizia, mimi sio mtu wa kutumia muda mrefu sana.
Kwa hiyo nawaambia jioni hii, kuweni na moyo wa ukarimu.
Amina.
Jamani, kuweni na moyo wa ukarimu.
Amina.
Wasaidieni wahitaji.
Amina.
Wasaidieni wahitaji.
Amina.
Wasaidieni wahitaji. Wasaidieni wahitaji. Anzeni na wahitaji wa ndani. Ila sasa usijifanye muhitaji sasa.